Mwenye
Mfanyabiashara wa soko.
Mfanyabiashara wa soko la majani mapana. Hamna kiongozi hapa ni? Hamna. Kasimu. Kasimu Muhina. Kasimu Muhina. Bana, niliyesimama mbele yenu hapa naitwa Mfumya Omari Mfumya, ni mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Shirikisho hili ni jambo kubwa, kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila tarafa tunategemea kuwa na ofisi ya uwakilishi wa umoja wa wafanyabiashara wenyewe ili kuweza kujipatia maendeleo yetu. Serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuweza kumsaidia mfanyabiashara ndogo ndogo mtaji, lakini natakiwa ujulikane jina lako, anwani yako, mtaa unaokaa, kitambulisho chako cha uraia, halafu utakuwa mwanachama wa shirikisho hili, na kutoka hapo ndio dhamana yako. Hauna haja ya kuweka kiwanja, nyumba wala makochi. Kurejesha, kwa maana ya kwamba kwa mfano kama umekopa milioni 1 utarudisha 1,055,000. Kwa anwani za wafanyabiashara kama hapa Kisosora mko wangapi? Kama mko 20, Majani Mapana mko wangapi?
Hapa ni majani mapana.
Mko 10, wengine hawapo lakini wapo. Naona biashara ina yumba yumba kwa sababu zipi ambazo mtatueleza sasa sisi tuone. Tutaenda kushauriana na mkurugenzi wa jiji tumwambie majani mapana ina yumba yumba kwa sababu moja, labda haina choo; mbili, biashara hamna. Kwa nini biashara hamna? Mtengene mitaji midogo au namna gani? Baada ya kuzitoa hizi taarifa na mazingira ya hapa yakaboreshwa, sasa tunaenda kwenye hatua ya pili kuhakikisha kwamba unakuwa na mtaji wa kufanya biashara. Huyu ampaki gari pale, mzee mchunguzi, na wewe pamoja na utu uzima wako upaki gari lako hapa. Wakati mwingine sasa kwa ajili ya kuelimishana, wakati unapochukua mtaji ujue ufanye nini, maana unaweza ukachukua mtaji badala ya kufanya biashara ukaingiza kwenye mambo mengine.
Ufanye nini? Ni kweli huwezi kujua unafanya ukaingia kwenye mambo mengine. Ni kweli.
Unachukua mtaji unaenda kulipa kodi ya nyumba kama huna nyumba.
Ni kweli kinachokwamisha hapa maji mapana biashara. Magenge yako mengi sana mitaani.
Hapa mnalipa?
Hapa tulikuwa tunalipa, lakini manispaa walishinda, maana tubaki watu wawili. Kwa hiyo walishindwa kuja kuchukua.
Sasa unajua kwa nini magenge yamekuwa mtaani wengi?
Naam. Kuna watu
Nyuma
Yanafunika.
wanaotembeza ni wengi mno.
Sasa huduma yenu ikiwa